Naam, fungua nami katika kitabu cha Marko au kipenda Mark, samani, kitabu cha Marko au kipenda Mark, sura yake ikiwa ni ya 11 mstari wake wa 10 wa 20 na 21. Mark chapter 11 verse 20 and verse 21. Biblia inasema hivi: asubuhi na mapema walipokuwa wanapita, waliuona ule mti umenyauka wote, hata mizizi. Petro aliukumbuka akamwambia Yesu, Mwalimu, tazama ule mti ulioulaani umenyauka. Naam, unapoangalia pale unapata kwamba of course ukirudi nyuma kidogo unapata kwamba ni wakati Yesu alipokuwa akipita pale akatamani tunda kutoka kwenye huo mti, na huo mti haukuwa na matunda, na ilikuwa wakati wake, season yake ya matunda, lakini haukuwa na matunda. Ndiposa basi akaulani ukauke, na alipoulani ukauke, haukauka immediately. Walipokuwa akipita the following day, ni kwamba ndiposa mti huo, hata Petro akagundua, ule mti ambao uliulaani jana ndio huu umekauka. Unajua hata kumaanisha kwamba Petro alishangaa, kwani ameulaani na umekataa kauka, umekataa kumsikia, lakini ikawa umekauka. Na kumbe kuna kitu kimoja ambacho natambua kwenye andiko hili ambacho Yesu alikifanya. Mara nyingi katika maisha tumependa kuona vitu vikifanyika kwa macho yetu, vikifanyika kwa vile ambavyo, kwa uwezo wetu wa kuona na macho. Lakini kile Yesu alifanya pale ni kwamba alicommand mti huu ukauke kuanzia kwa mizizi yake. Kwa hivyo wakati alicommand, mizizi ilikosa kufanya kazi, disconnect na mti, something happened, lakini alidisconnect mti huo kuanzia kwa mizizi pale ndani. Na katika maisha haya tunayoishi, mpendwa msikilizaji, kuna mambo mengi ambayo hatuhitaji tu kupata suluhisho la kihivi hivi. Hapana, we need a long lasting solution. Na ndiposa wakati mwingine unapata kwamba licha kwamba suluhisho fulani limeafikiwa, lakini katika kule kuafikiwa yafaa watu wakae chini, kamati ibuniwe, tupate kuchunguza kiini haswa ni kipi, a long lasting solution iweze kuafikiwa. Wakati wanandoa wawili wametofautiana, wanafika mahali mmoja amefika mahali amechapa mwingine kofi. Unajiuliza kwa nini akamchapa kofi? Anapofika mahali anasema pole pole, hiyo ni solution, ni kutuliza mambo kiharaka. Lakini solution ya kweli mizizi yake ni ipi? Kiini cha kuchapa huyo mwenzake kofi kilikuwa ni nini? Ndiposa basi inabidi, ili kuwa umesuluhisha vizuri, inabidi utafute kujua nini ilifanya huyu akamchapa mwenzake kofi. Ndiposa ukisuluhisha hilo, hiyo haitatokea tena. Lakini ukimwambia tu amwambie pole na ishie hapo, kuna uwezekano likachipuka tena. Natumai unanipata vizuri. Kwa hivyo basi katika maisha yetu tunahitaji kusuluhisha vitu from the root. There are things that we need to pray that they die from the roots. Kuna tabia zingine ambazo watu wanazo, tabia ambazo si sawa, lakini tunahitaji tuangalie root cause yake ni ipi. Unapata mtu ni msherati. Si mambo na kwenda kupiga tu maombi na kukemea usherati. Angalia kiini chake ni kipi. Naongea kuhusu kiini, the root cause, that everything that is maybe kuna yale ambayo yanatukumba, it should die from the roots. Anyway, napoangalia, acha tuvuke katika mstari mwingine hapa ndio nipate niweze kumalizia vizuri, nielewe vizuri. Tukisoma katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 7, Luke chapter 7 from verse 12. Acha tusome hapa mstari wa 12 wasema hivi: basi alipokuwa anakaribia lango la mji, walitokea watu wamebeba maiti ya mwanaume mmoja, mtoto wa pekee wa mama mjane. Watu wengi wa mji ule walikuwa pamoja na huyo mama. Bwana alipomwona mama huyo akamwonea huruma, akamwambia, usilie. Kisha akaenda akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelichukua wakasimama. Halafu akasema, kijana, na kuamuru amka. Yule aliyekufa akaketi, akaanza kuongea, na Yesu akamkabili kwa mama yake. Acha nifikie pale. Verse 12 to verse 15. Na mnaposoma pale unapata kwamba kwa nini Yesu, of course ukipata kusoma pale nyuma ni kwamba huyu mama alikuwa ni mjane, alikuwa amempoteza mume wake. Sasa mtoto wa pekee wa mume wake ndio huyo pia ameaga. Kwa hivyo mama amebaki mjane pasipo mume, pasipo mtoto. Ndiposa basi unaposoma pale Yesu alielewa, na ndiposa Biblia inasema kwamba akamhurumia. Na alipomhurumia, kwa sababu ilikuwa siku nzuri, ni kubaya bana, akamhurumia, akaona hapana, haifai. Na baada ya kumhurumia, ukisoma katika mstari wake wa 14, Biblia inasema kwamba kisha akaenda akaligusa lile jeneza. Mbona Yesu aligusa jeneza pasipo na sio kugusa mwili?
Wa marehemu, na sio kugusa, na sio wakati wa corona utasema kwamba ataambukizwa corona, of course. Natumia tu kama mfano. Kwa nini basi akagusa jeneza badala ya kugusa huyo mtoto? Maana mara nyingi mtu akiwa mgonjwa huendi ukagusa kwa nyumba kwa sababu ati mtu mgonjwa ako ndani ya nyumba. Hapana, unagusa kwa huyo mgonjwa, mwekelee mkono. Lakini mbona akawekelea jeneza mkono? Kulingana basi na wale ambao ni wachanganuzi wa Biblia pale wanasema kwamba unapoangalia pale nyuma ni kwa sababu kiini cha kifo cha huyo mtoto ilikuwa ni nini? Kulikuwa na mambo ya jeneza ambayo kiroho cha jeneza ambacho kinafuata hiyo familia. Mzee wa boma alikuwa amemezwa na jeneza, mtoto ndio huyu amemezwa na jeneza. Kuna uwezekano kama angaligusa huyo mtoto, kijana huyo mwanaume aweze kupona, kuna uwezekano kwamba hiyo roho ya kifo ya jeneza ilikuwa bado inazunguka bado kwa muda kidogo, aidha ingempata huyu mama mwenyewe ama huyo mtoto bado angerudi kuaga dunia. Ushaisikia watu ambao amefufuliwa, amefufuka, amekaa kidogo, pia amerudi kuaga dunia. Unashindwa, kwani what happened? Ni kwa sababu kiini haswa hakikuangaziwa. Na naposema hivyo basi ni kwamba Yesu akajua kwamba kiini ni hiki roho cha jeneza, ndipo akagusa jeneza na mtoto akafufuka. Mpendwa msikilizaji, katika kusuluhisha mambo ambayo yanatukumba, tunahitaji kuangalia kiini ni nini, what is the root cause, na tuanze kuomba tukikemea that every issue that is befalling us may it die from the roots. Mtu mmoja akasema hivi, every persistent problem has a root. Every persistent problem has a root. Kuna mzizi wake. Kwa hivyo basi hiyo problem ambayo kuna hali ambayo imekuwa ikirudia rudia katika maisha yako iko na mzizi wake. It has to die from the root. Unapokemea mtu anafika mahali ni msherati, unafika mahali unasema tunakemea huyo msherati kwa jina la Yesu, amen. Lakini pasipo kuangalia, je, kule nyuma sababu ni ipi? Maybe jina ambalo alipewa, yule ambaye alikuwa na hilo jina alikuwa msherati, alikuwa na wake 12. Kwa hivyo basi unapata kwamba unakemea usherati ndani mwake, lakini the root cause yenyewe hujakemea katika jina lake. Kuna wengine nao katika familia, ni familia ambayo imejulikana kwa hiyo tabia. Kwa hivyo basi utapata kwamba the root cause ni ipi? Ni vema tujue what is the root cause of our problem, na tunapojua bila shaka na tukemee that may it die from the root, bila shaka mambo yatakuwa shwari. Niruhusu tu kwa ajili ya muda nifikie pale, lakini katika yote jua kwamba everything, every problem, every persistent problem has a root. Mungu atusaidie that we may know that root and handle it from the root, na bila shaka takuwa shwari, mambo yatakuwa shwari. Baba, nasema ni asante kwa neno lako, tusaidie tukapate kuwa na macho ya kindani, tukapate kujua the root cause ya hali ambayo tunapitia ni ipi, na that we may handle it from the root in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na yule ambaye anatazama pia kwenye YouTube, Mungu awatende wema. Na make sure kama ujumbe huu labda unatizama unasikiza kwenye redio umepata katikati, au ungependa uzidi kusikiza tena na tena upate kuelimika na kuzidi kuomba kwa kuelewa, bila shaka enda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala, alafu leo tafuta tu Die from the Roots ama Victor Mandala Himizo, utapata pale ziko nyingi, na ukishapata make sure umesubscribe. Hapo chini ya video kuna neno subscribe in red, make sure umesubscribe. Na ukiuliza subscribe, sign in, you sign in your Gmail account plus the password, alafu una subscribe pale, na bila shaka tazidi kupata mengi, tuzidi kutiana moyo. Die from the roots in Jesus name, amen. Mungu akutende wema, amen. Amen. Kwa yule ambaye anatizama, make sure umesubscribe. Mungu akutende wema. Hapa chini tuko na neno subscribe, subscribe pale tuzidi kwa wengi zaidi. Na katika yote Mungu akufungue macho, jue ni kipi ambacho kinakukumba, that it may die from the roots. Victor Mandala, subscribe. Shalom.